Tumetembea umbali mrefu sana mpaka kufika huku mapangoni ambako ndiko sehemu ambayo mtaalamu anapatikana. Huyu ni mtaalamu wa tiba za asili ambaye tumekuja kwa amani na upendo ili tujue vitu vinavyofanyika katika jamii yetu ambayo tunaishi. Amini usiamini, mambo ya mila bado yapo na yanafanya kazi, kwamba wale wanaoiamini tiba asili wanapona na wana wanaipuuzia wanazidi kuteketea. Tumekuja hapa mawili matatu tujue. Ni kubwa zaidi ni kwamba kuna misukule ambayo imeonekana mtaani, yani misukule ambaye ameitoa. Sasa tunataka tujue watu hawa ambao walikufa, watu hawa ambao wamekatwa ndimi zao, tumeambiwa wapo huku wanaendelea kupata tiba. Yani hapa kuna misukule zaidi ya 100 ambayo imetolewa kwa wanakijiji ambao walikuwa wanawatumikisha watu hawa. Sasa tumekuja ili tupate mawili matatu tujue, je, ni nini ambacho kinaendelea ambacho mtaalamu atakuja kutuambia. Hii ni ofisi ya mtaalamu na yupo huko ndani anafanya mambo yake. Kama unaweza kusikia, unasikia kile ambacho kinafanyika huko ndani. Sasa tunaenda kupiga naye story ili tuweze kujua. Naam, tunaona anatoka huku, tunakuja tuongee naye hapa tuweze kupata mawili matatu.
Sinamile wigologolo wigologolo disi makumbulaga hanumile hanumile ngale dilombo lya lyambe vahovela hovela dilombo lya lyambe vakamulelo mwana vakaseli omusinisa manga manga maikolila kuwalile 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 na kumadyuka kumito sina.
Huyu ndiye mtaalamu anaweza kutoka.
Karibu kijana.
Habari yako mtaalamu?
Salama kabisa, habari yako?
Salama.
Alafu umeingia na viatu. Ni kosa, viatu unatakiwa uvulie kule.
Sawa mtaalamu.
Kule unatakiwa uvulie viatu kule.
Sawa. Sawa.
Mimi naitwa mtaalamu Mwafilombe, Mwafilombe fyusage kwa Mungu hakuna macholo. Niambie kijana, niambie umekuja na shida gani kijana?
Mtaalamu, tulitaka tujue kwamba watu wanahangaika sana na tumeambiwa kwamba huko kuna watu ambao walikufa ambao walichukuliwa na wachawi, wewe unawatibia na kuwarudisha duniani. Hii ipoje mtaalamu?
Ni sahihi kabisa. Katika maisha kijana, binadamu tupo wengi sana, lakini kuna binadamu wengine ambao ni wanyama, binadamu ambao hawapendi kuona binadamu wenzao wanaishi maisha ya duniani, na ndio maana mimi ndo mtawala wa vilinge vyote. Niko mahali hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Hao watu walichukuliwa kama misukule, wakawa wanafanya kazi mbalimbali, wengine wanalimishwa nyanya. Unajua kijana, ngoja nikwambie, mtu anaweza akakuchukua kijana, akikuchukua anaona una nguvu, anaona una maendeleo yako, unafanya, una nyota nzuri, kwa hiyo anakuchukua anakwenda kukufanyisha kazi, unafanya kazi ya kumzalishia yeye.
Sawa. Sasa mtaalamu, ni kwamba je, watu hao watarudi kuwa tena kama binadamu wengine?
Sikiliza kijana, watu hawa uwezo wa kurudi unakuwa upo kwa 95%. Kwa nini nasema 95? Kuna wengine ambao wanaweza wakachukuliwa. Kwa mfano wale watu ambao wamechukuliwa kwa muda mfupi, yani nazungumzia siku 40, kwa sababu siku 40 msukule mtu akishakufa anavyowekwa kwa mchawi, unavyohitimisha ile siku 40, mnavyozungumzia nyinyi siku 40, ile siku 40 ambao unamchukua mtu siku 40 huwa anakatwa na yeye ulimi. Kwa wakati duniani mnafanya siku 40 kama sherehe ya kumaliza msiba, wao wanafanya sherehe ya kukata misukule ndimi zao, na wanakuwa ni mabubu. Sawa kijana?
Sawa.
Kwa baada ya hapo sasa, huyu mtu ambaye amechukuliwa kabla haijafanyika sherehe yoyote kama haijafanyika duniani ile ya kumaliza msiba, kwa ukiwahi mapema mtu huyo huwa anarudi. Huwa anarudi kwa asilimia zote, 100%. Lakini yule mtu ambaye ukishamaliza siku 40, yule mtu anaweza akarudi, lakini huwa anarudi hajatimia kabisa. Anazungumzia zinakuwa akili zake zimeyumba kidogo, kwa sababu anakuwa tayari ameshakatwa ulimi tayari kijana.
Sawa. Sasa mtaalamu, nilitaka niulize swali moja. Kuna hii hapa wakati tunaingia pale msaidizi wako alisema lazima tuvae kitu kama hiki. Sasa sijajua kwa nini alituambia tuvae kitu kama hiki ndio tuweze kuingia kwako.
Nilijua kabisa.
Nilijua lazima utauliza swali kama hilo. Makuko. Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo. Sikiliza kijana. Hii ni kinga. Ulipofika ili eneo lote linazingirwa na mizimu. Unapopewa nani kama hii ni ngao, inaitwa ni ngao. Sema ngao.
Ngao.
Sema ngao.
Ngao.
Sema ngao ya Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo.
Ngao ya Mwafilombe
Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo.
Fyusage.
Sikiliza, maana ya Fyusage, hilo ni jina ambalo nilipewa na babu yangu wakati nakabidhiwa uganga. Alafu kijana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu huwa wanapalamia waganga tofauti tofauti bila kujua. Uganga upo wa aina nyingi sana. Uganga wa kwanza kabisa, kuna uganga wa kulisi. Huu wa kwangu mimi ni uganga wa kurithi. Huu uganga wa kulisi hauna mchezo mchezo, na ndio maana lazima uvae ngao kama hii. Hii ngao maana yake ni kwamba inakutambulisha kwenye kilinge kwamba mimi nimekanyaga kwenye ardhi ya Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo, na ndio maana umepewa kitu kama hiki. Kwa huu ni uganga wa kurithi, lakini kuna uganga mwingine wa kununua. Sasa uganga wa kununua sio kama huu hapa. Huu ni utawala wa babu wa babu Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo. Sawa kijana?
Sawa sawa. Na sasa kuna watu wanapata shida, labda wanahangaika, ndoa zao zina shida, wanahangaika, biashara zao zina shida. Labda hao watu unawasaidiaje?
Sikiliza kijana. Sikiliza kijana. Kuna kitu ambacho mimi nataka nikuonyeshe, sawa? Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Subiri dakika mbili, naingia huku ndani, sawa?
Sawa. Mfuatiliaji wangu, huyu ndio mtaalamu anazidi kutuonyesha mambo yake ya uganga na uganguzi katika tiba asili. Sasa tunaenda kuendelea kumsikiliza tujue nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinafanyika. Kwa hiyo ni vitu vingi sana utaenda kuvijua wewe ambaye unateseka na miti shamba, unateseka na vitu vya asili, uchawi umekuloga.
Kamulelo mwana bakasineli umusenesa mang'amang'ama ikolela kuwalile kuwalile. Kijana,
Ndio.
Unaiona hii?
Ndio.
Hebu shika. Hiyo nimekupa kijana wangu kama zawadi. Nimekupenda kwa sababu watangazaji wengine huwa wanakuja wanahoji maswali ya kijinga kijinga. Hii itakusaidia sana.
Ndio.
Sikiliza kijana.
Ndio.
Maisha magumu sio mpango wa Mungu.
Ndio.
Maisha magumu yanasababishwa na watu wenyewe.
Ndio.
Sawa? Maisha magumu, maisha ya ndoa magumu yanasababishwa na watu wenyewe.
Ndio.
Ila Mungu hapendi ndoa yako iwe ngumu, kwa sababu hata maandiko ukisoma katika maandiko matakatifu ambayo ni Biblia inazungumza wazi kabisa kwamba mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, na kijana wa kiume hivyo hivyo, nao wataambatana, watakuwa watu wawili.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa ndoa ni mpango mzuri wa Mungu, na hata mimi nalisadiki hilo. Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna macholo, nalisadiki hilo. Sema mganga unayasadiki hayo.
Mganga unayasadiki hayo.
Kwa hiyo sasa kuna watu wengine hawapendi kuona wenzao wanaishi vizuri kwenye ndoa, na ndio maana huwa wanaharibu. Hilo jiwe ambalo nimekupa, hilo jiwe kaweke kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Ukiweka kwenye maji utakunywa wewe pamoja na mke wako. Si umeoa kijana?
Ndio.
Kama hujaoa unirudishie jiwe langu.
Nimeoa.
Kama umeoa kijana, hilo jiwe kaweke kwenye maji, utakunywa asubuhi, unywe na saa 2 wakati unaingia kwenye tendo la ndoa. Ukiingia kwenye tendo la ndoa, unapompa mke wako glasi ya kwanza kunywa wewe. Unapokunywa glasi ya pili, glasi ya tatu mpe mke wako. Ukimpa mke wako, mwambie mke wangu nakupenda, nataka ndoa yetu idumu milele. Hutakuwa una tamaa kijana, hutakuwa una tamaa na mganga yote, hutakuwa una tamaa na msichana yoyote, hutakuwa una tamaa ya kwenda kutangatanga kwenda kwa watu wengine, kwa waganga matapeli. Sawa kijana?
Sawa.
Maana wengine wanawaambia nguvu za kiume. Sasa hiyo jiwe imetoka baharini.
Sawa.
Kuna jini moja ambalo analitumiaga babu yangu. Hilo jini ndio huwa linatoa mawe kama haya. Haya ni kwa ajili ya utetezi wa ndoa za watu.
Sawa.
Watu wanaingia kwenye tamaa. Wanapoingia kwenye tamaa, na ndio maana ndoa inakuwa shida. Watu wanaingia kwenye tamaa, maisha yanakuwa shida, ndoa zao zinakuwa ni shida. Sawa kijana?
Sawa sawa.
Sasa mimi Mwafilombe Fyusage, kwa Mungu hakuna machoro. Nipo kwa ajili ya kusaidia watu wote.
Kwa hiyo mtaalamu, labda mtu yupo Omani, Yupo Italy, yupo Marekani, yupo sehemu nyingi za dunia, anatamani kupata tiba yako, lakini uwezo wa kufika huku au amebanwa na kazi anashindwa kufika. Je, inakuwaje mtaalamu mtu huyo yupo mbali anashindwa kufika huku?
Ya, hiyo ni kazi nyepesi. Yaani Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna macholo, sinaga masiala katika kazi. Nilipewa uganga ili nisaidie watu na sio kutesa watu. Sawa? Mtu yuko yoyote yule, sehemu yoyote ile, mimi namsaidia. Kumtanga vana wa dada. Sawa?
Sawa.
Namsaidia. Namsaidia.
Yaani unamsaidia akiwa hapo au anakuja?
Napomsaidia, yani sio lazima aje. Anaweza akaja au kama anaweza nikamsaidia huko kweli kuepusha gharama.
Sawa.
Namsaidia kwa sababu nipo kwa ajili ya kusaidia watu. Uganga wa kurithi upo kwa ajili ya kusaidia watu na sio kutesa watu.
Sawa.
Ila uganga wa kununua ndio uganga ambao unatesa watu, wanatapeliwa huko, wanasumbuka, wanapata shida, mateso yanakuwa yako pale pale. Hila Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna machoro. Niko kwa ajili ya kusaidia watu. Mtu yoyote. Juzi nilimtuma huyu bwana. Umeona huyu?
Yeah.
Huyu wewe unaona ni kama buyu. Lakini hii ndio ngao yangu, unaiona hii? Hii ndio ngao yangu na ndio maana nimevaa hapa. Hakuna uchawi wowote ambao unaweza ukagonga hapa. Na nikija Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna machoro, basi wachawi wote wananikimbia. Wanaponikimbia ndipo wanaota mikia na kupeperuka kama nyani. Sawa kijana?
Sawa.
Na uwezo wa kufanya jambo lolote. Una mwizi yote kakuibia, pesa za dhuluma, mtu kakudhulumu, unamdai miaka nenda rudi, hajawahi kukulipa pesa. Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna machoro. Nasaidia watu. Nipo kwa ajili ya kusaidia watu. Nikituma hii nikipuliza mara tatu kijana, unaweza ukaota mkia hapa hapa, ndevu hizo zikageuka zikawa za nyekundu kama damu, na macho yako yakageuka akawa ni ya paka, ukaota mkia nyuma na wewe mwenyewe ukaanza kujishangaa. Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna machoro, sizieki wala wastaniwe. Sawa?
Sawa. Kwa hiyo neno la mwisho, labda mtu ambaye anataka kukupata, kwa sababu kumekuwa na utapeli mwingi, wengi wanatumia majina yenu kwamba mwingine atajiita Mwafilombe Fyusage, unawaambiaje? Labda wanakupataje sasa?
Kwanza nikuambie siri kijana, kuna mtu mmoja aliiba jina langu akasema nalitumia. Kilichompata alinipigia Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna machoro. Alitoka Kongomani akaja mpaka hapa. Mpaka akaja hapa, anakuja kijana naota. Nilimuotesha hiki kidudu. Hii dudu hii ya kukojolea, nikairudisha ndani. Alianza kulia, nikampigia simu, akanipigia simu. Mwafilombe Fyusage kwa Mungu hakuna machoro, naomba unisaidie. Nikamsaidia. Alipokuja hapa, niliambia mizimu kwanza, huko ndani kuna mzimu mkubwa ambao siku moja ukija nitakutolea huo mzimu. Huo mzimu unavuja damu mpaka hapa. Sawa? Kwa ajili ya kunyonya damu za wachawi na wanaotesa watu. Huo upo special kwa ajili ya hiyo tu. Yaani kiutuma huo sekunde. Sekunde kijana wamekwisha. Kwa neno la mwisho ambalo naweza kuongea, mimi napatikana kwa nambari za simu ambazo utaziona hapo chini ambazo nitaziandika.
Sawa.
Sawa kijana?
Sawa sawa.
Na we mwenyewe kwanza, we mwenyewe nakuona bado mweupe. We mwenyewe nakuona bado mweupe.
Ndio.
Kijana sikiliza, nataka nikwambie. Katika maisha lazima upate kinga. Sawa?
Sawa sawa.
Ujitahidi utafute kinga kijana, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanakuonea wivu. Naona kabisa katika nyota yako. Nimekuona. Sawa?
Sawa.
Kijana, nyota yako inatumiwa na watu. Kwa angalia sana. Sawa?
Sawa sawa. Basi tutaongea nikizima kamera. Mtazamaji wangu, huyu ndiye mganga Mwafilombe kama hivi ambavyo tumemaliza. Kama una lolote, unasumbuliwa na mambo ya kiasili, utamtafuta kwa namba za simu ambazo zimeandikwa hapo, utamtafuta, mtajadili popote ulipo. Zuri zaidi ni kwamba anakutibia popote pale ulipo, sio lazima ufike, ila kama unaweza kumfikia, yupo huku maeneo ya Sumbawanga, kama unaweza kumfikia utamfikia, lakini kama una tatizo ambalo huwezi kufika, anaweza akakusaidia kokote kule uliko. Asante sana, mpaka wakati mwingine, cha.